Habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba wanafunzi wawili wa shule ya msingi Gulwe wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma wamefariki dunia baada ya kudumbukia kwenye kisima wakiwa wakitaka kuchota maji waliokuwa wameagizwa shuleni. Diwani ya kata ya Gulwe Bwana Gabriel Kazige amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na amesema kwamba wanafunzi waliofariki ni Martha Samson Leonard miaka 11, mwanafunzi wa darasa la 4, na Shamsa Majaliwa Jonas miaka 10, mwanafunzi wa darasa la 3. Kazige amethibitisha hayo akiongea na MPWAPWA News TV kwa njia ya simu, amesema.
Ambiwa kwamba kuna tukio limetokea katika kata yako ya Gulwe. Kuna baadhi ya wanafunzi wawili wamezama maji na wamefariki dunia. Hii ikoje hilo?
Ni kweli kuna tukio limetokea mishale kama ya saa 2 hivi asubuhi.
Ndio.
Kuna wanafunzi walikuwa wanatoka kitongoji cha Chamimbi kuelekea shuleni.
Ndio. Ndio.
Walipokuwa wanakwenda shuleni walipita kuna mto mmoja ambayo mto Kinyasungwi.
Ndio.
Lakini kwenye huo mto maji yamekauka, ila kuna kisima kimechimbwa, kisima cha kienyeji.
Sawa. Naam.
Wale watoto walipita kuchota maji pale
Ndio.
kwa ajili ya kuelekea shuleni. Wanakuaga wana nani fulani vidogo vidogo. Sasa walipofika baada ya kuchota maji pale wakateleza
Oh, ndio.
kwenye kile kisima cha kienyeji wakatumbukia. Walipokuwa wametumbukia, kwa bahati mbaya sana hawakuweza kupata msaada wa haraka haraka, matokeo yake wakawa wamekufa maji.
Okay. Na mheshimiwa, pamoja na kufa maji huko, je, hicho kisima ni cha mtu binafsi au ni cha kijiji mnakitumia kama kijiji?
Hapana, pale kijiji kama kijiji hakina kisima, bali ni visima tu vya watu ambao wanalimalima bustani pale, wanatumia maji kwa ajili ya kumwagilia mwagilia bustani zao.
Ndio. Okay. Sawa sawa. Na kilikuwa kimefunikwa au hakijafunikwa?
Kile kisima kilikuwa kiko wazi.
Kiko wazi. Na hali ya upatikanaji wa maji katika kata yako mheshimiwa ikoje?
Hali ya upatikanaji wa maji katika kata ya Gulwe ni shida.
Ndio.
Yaani pale hakuna maji yoyote yale ya kusema kwamba yani maji yaliyokuwepo ya kusema ni maji ya kuwasaidia watu. Na ninapo kama kungekuwa kuna maji ya bomba, hata ninavyohisi haya hili tukio leo lisingeweza kutokea.
Ndio.
Limetokea kwa sababu ya uhaba wa maji pale kijiji cha Gulwe, hakuna bomba lolote la maji ya kienyeji kwenye kisima.
Sawa sawa.